Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Snapchat siku ya leo tena akaweza kuposti mwendelezo wa ile video ambayo aliweza kuposti na nimetoka kukuletea pia hapa bwana, naona ni mwendelezo wa hiyo video. Amekuja tena kuposti hapa, alikuwa tu akitabasamu kiringalinga, alafu nakuja tu na kusema kwamba nasemaje, akaja akaandika kwamba it's that year, it's that year, kaweka emoji ya kimtu kama kimeweka miwani fulani hivi. Mrembo amependeza katika mwonekano wake mzuri, amewaka kwelikweli, hana shida, fulu kutabasamu, fulu kujiona. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz alifeli wapi jamani? Chuma kama hiki kukiachia burebure na kuwaje mzee, alifeli wapi? Kila mmoja anashangaa, kila mmoja anamshangaa Diamond Platnumz kwamba ilikuwa kwa vipi mpaka akamwachia mrembo kama Tanasha Donna Oketch. Lakini kila mmoja waga ana vitu vyake ambavyo anavitamani kwa mwanamke. Ndio maana Diamond Platnumz bwana amemwachia mrembo kama Tanasha alafu akaenda kuchill kwa Zuchu. Watu wanayemuona kuwa hafai, watu wanayemuona kuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mbaya, mwanamke fulani hivi asokuwa na mvuto, mwanamke fulani hivi ambaye hana kitu, lakini Diamond Platnumz kachill pale, katulia pale. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kuwa siku zote moyo wa mtu ni kichaka. Kila ambacho unakiona ni kizuri kwa mwenzako ni cha kawaida. Kila ambacho unakiona ni cha kawaida kwa mwenzako ni kizuri kweli kweli. Kwa hiyo moyo wa mtu siku zote ni kichaka. Diamond Platnumz watu wameshindwa kumuelewa kuwa why ameenda kwa Zuchu alafu akamwacha mrembo kama Tanasha Donna Oketch ambaye watu wanasema kwamba kwanza kamzalia mtoto kopi, mtoto original, mtoto safi, lakini pia pili ni mzuri, mrembo asiyekuwa na mashauzi, haringi, ana vitu fulani vya kimambele. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz kama star, kama msanii mkubwa Afrika alitakiwa kuwa na mwanamke kama Tanasha, mrembo mzuri ambaye akiingia naye kila sehemu watu wanaona yes, kweli huyu bwana ni baby ya Diamond Platnumz, lakini kaenda kutulia kwa Zuchu. Why? Watu wanaongea jamani, si maneno yangu bali ni maneno ya waja. Waja wana mambo kweli kweli, waja wana visa, waja wana maneno, waja wana vitu ambavyo wanaweza kukupromoshia mpaka ukasema au kweli eti hivi ni kweli eh? So ajua tena huyu hapa akaja akasema
She absolutely gorgeous. Yakaja akasema mtoto wetu Mkenya huyo, so beautiful. Yakaja akasema our Kenyan queen so beautiful, gorgeous girl, a beautiful, stunning, I love you sweetie, mama NJ look so hot. Yakaja akasema looking good, so cute. Yakaja akasema so pretty, akaweka emoji ya love. Yakaja akasema beautiful baby, bonsoir madame, commente alevazo. Hiki ni Kifaransa jamani, sijui kama nimepatia ula. Yakaja akasema Tanasha your hips and the thigh are just kwamba are just super hot and sexy. Okay. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba you are most welcome my dear, I love you. Yakaja akasema nakukubali sana Tanasha mrembo. Yakaja akasema kwamba very beautiful Tanasha, I love her. Yakaja akasema kwamba pretty baby girl. Yakaja akasema beautiful mama Angel. Eti mama Angel, mama NJ, mama Angel. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba very very pretty and sexy. Yakaja akasema good afternoon, check direction. Huyu akaja akasema pia kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. I love you Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba can't wait for her comeback. Yakaja akasema pia kwamba maisha ya Kenya yamemshinda bwana huyo. Yakaja akasema kwamba unaishi naye mpaka kujua yamemshinda. Kama hela huna kulipia nyumba na kusafiri, usiletee hasira zako hapa. Anasema kwamba huyu binti ni traveler. Anasema kwamba all over the world. Mnaona datu.
Anasema kwamba fan in denial. Anasema kwamba upo kwenye peji zote kumtusi Tanasha, lakini hautoweza kwa sababu huyu ni binti aliyejaliwa nyota. Sema hata kama ukimtusi kumshusha hautaweza. Yakaja akasema kwamba eti all over the world, akacheka. Yakaja akasema umaskini unawasumbua dia, tafuta hela utravel hata Uganda basi. Hao ni mashabiki wa Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema mdangaji wa Kenya huyo. Yakaja akasema kwamba hebu kaa kimya wewe. Katukana pale kwa sababu kwamba maskini wasiokuwa na hela kawaida yao ndo hivyo kucomment macomment ya makasiriko. Anasema kama ni mdangaji, kama udangaji ni utajiri, si ufanye na wewe nini unashindwa? Hebu kajambe huko. Yakaja akasema pumbavu wewe. Yakaja akasema kwamba anasemaje, my beautiful Tanasha. Yakaja akasema mjinga hajielewi, kwamba mjinga hajielewi, amwache Tanasha wetu, tunampenda sisi watu wa Kenya. Maanake huyu hapa anamzungumzia nani? Diamond au? Kwamba Diamond eti ni mjinga hajielewi, achana na Tanasha wetu. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba beautiful baby girl, you are more than beauty. Anasema kwamba you are elegant, gracious and intelligent. Yakaja akasema kwamba can't wait. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba IG is not the same without you. Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, we love you. Karibu tufanye maandamano. Sasa sisi kama your fans we miss you so much. Please be active on social media again. Watu wanamwambia kwamba IG bila Tanasha Donna Oketch haiko vile ambavyo wagi inapaswa kuwa. IG is not the same without you Tanasha Donna Oketch. Karibu sisi mashabiki zako tufanye maandamano kwa sababu Tanasha sasa hivi amehamia sana Snapchat.